Okay, as I told you, ni Thamarat TV Online. Stay with us. Leo tupo hapa. Don't forget kusubscribe YouTube channel yetu Thamarat TV ili upate kujua vitu gani ambavyo vinaendelea. Lakini leo tupo katika sehemu ambayo tulivu kabisa Lekam. Tumekuja katika kuparticipate mahafali ya ndugu zetu wanao graduate form 6. Lakini mbele yetu tunaye mgeni ambaye tumetambulishwa ndiyo mgeni rasmi siku hii ya leo. Hebu kana sisi tupate kusikiliza kile ambacho alichokuja nacho. Mgeni, habari yako?
Nzuri.
Heshima yako?
Nakushukuru.
Okay, kwa majina unaitwa nani kwa mtu ambaye anatutazama hivi sasa kupitia Thamarat TV?
Naitwa Hamisi Mlangala.
Hamisi Mlangala, tunaweza tukafahamu cheo chako kidogo?
Cheo changu ni kaimu afisa elimu, elimu ya watu wazima manispaa ya Ilala.
Ni kaimu afisa elimu, elimu ya watu wazima, lakini katika jiji la manispaa ya Ilala. Hivi labda kwa ufupi, ni mialiko yako ya ngapi kualikwa katika umri wako ama katika toka uwe katika cheo chako?
Idadi ni kubwa sana, inapita 20.
Lakini how do you feel leo kupata kuwa wewe ni mgeni rasmi hapa katika mahafali ya 18 hapa Hekima?
Hakika nimefarijika kushiriki katika tukio hili, lakini pia nami ninaona ni mchango wangu wa kuzungumza na wanajamii kuhusiana na masuala ya elimu, hasa elimu ya watu wazima kwa vijana na watu wazima ambao wanataka kujiendeleza baada ya mfumo rasmi.
Ikiwa leo ndio umealikwa hapa Hekima, hebu tujuze, before ulikuwa unaifahamu Hekima ama leo ndio first time kualikwa na kuifahamu Hekima?
Hekima ninaifahamu na tunafanya nayo kazi, kwa sababu mimi kama afisa elimu, elimu ya watu wazima, tunasimamia mifumo ya elimu rasmi na mifumo ya elimu isiyo rasmi, na Hekima ni moja kati ya kituo ambacho kiko kwenye utawala wetu, kwa hiyo tunakisimamia na kifahamu.
Ni moja kati ya kituo ambacho kipo katika tawala yenu. Kitu gani ambacho unajivunia na unaweza ukasema ama ukatoa sifa mahala popote kuhusiana na Hekima?
Kitu ambacho najivunia kwenye kituo cha Hekima, kwanza ni kituo kikongwe cha siku nyingi, tangu 2003 mpaka sasa, ni miaka ni wahitimiwa wa graduation ya 18 sasa. Lakini pili, performance ambayo wana perform watu wa Hekima ni nzuri, kwa hiyo inasaidia kufuta tatizo hili la watu kutofika katika mifumo ya, katika elimu ya juu, kwa maana ya sekondari na elimu ya juu.
Bila shaka risala umesikiliza vizuri. Tunaomba sasa utuambie na mtazamaji ambaye anaangalia hivi sasa kupitia Thamarat TV Online, kitu gani ambacho katika risala unaweza ukatuambia ambao wewe binafsi unaweza ukafanya kazi katika kitu hicho?
Wameeleza changamoto yao ya vifaa, kwa sababu kuna idadi kubwa ya watu wanaotaka kujiunga. Kwa hiyo uwiano wa vifaa na watu wanaotaka kujiunga kwenye kituo cha Hekima ni vifaa viko chini, uwezo ni mdogo. Kwa hiyo ni wakati sasa umefika wa kuhamasisha watu wote ambao wamepita kwenye kituo cha Hekima waweze kuunganisha nguvu zao, wajisikie kwamba kituo cha Hekima kikiwa kinakuwa, wao ni faraja kwao. Kwa hiyo tuunganishe mahali popote walipo, tufanye siku moja ambayo tunakutana, tunaweza kuchangia kituo cha Hekima kiweze kutatua changamoto hizi ambazo wanazo, ili watu wengi ambao wanahitaji kujiunga kwenye kituo cha Hekima waweze kujiunga na kupata elimu iliyo bora.
Bi maana ya kwamba kama tutakutana siku zijazo katika swala ambalo la changamoto ambayo umeelezwa mgeni rasmi kupitia risala, jambo hili litakuwa limekwisha, si ndivyo?
Ni dhahiri, kwa sababu idadi ya watu ukiangalia kwa miaka 18 ni watu wengi sana ambao wamepita, na wengi wako kwenye sehemu za mafanikio, wanajivunia elimu ambayo wameipata Hekima. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakawa wabahili kuchangia maendeleo ya kituo chao.
Tunashukuru sana. Ni Thamarat TV Online. Tupo hapa leo Lekam, tulikuwa na mgeni rasmi ambaye amesikiza risala na kama ulivyomsikia ameahidi ama ameongea mambo mengi, na kile ambacho alichoambiwa katika risala yeye binafsi atakifanyia kazi. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani.